Ndugu waandishi wa habari, lingine ambalo nitaka kulizungumzia ni swala zima la matukio ya baadhi ya watu kujitokeza sasa wanakimbilia nchi jirani na hasa nchi ya Msumbiji. Mtakumbuka miezi ya nyuma kulikuwa kuna shida maeneo ya Kibiti, maeneo ya Kilili, Lindi kwenda Mtwara. Kuna baadhi wengine ambao tuliwakamata, kuna wengine kwenye mapambano walitangulia mbele ya haki na wengine wachache walibaki. Wale wachache waliobaki sasa wanakimbilia Msumbiji. Mtaona Msumbiji hakujatulia kwa sababu wanajaribu kwenda kuweka base kule Msumbiji. Sasa ni rai yangu, kwa mfano juzi tumekamata watu 104 wanataka kuvuka kwenda Msumbiji. Ni rai yangu kwamba mipaka yetu iko vizuri. Wasidhani kwamba kwa kwenda Msumbiji watakuwa salama. Na bahati nzuri sisi tuna mashirikiano makubwa sana kati yetu na Msumbiji na nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo niwaombe waache hizo imani ambazo wanafikiri ni imani sahihi, mimi nawaambia ni imani potofu. Na mwisho wa siku, kwa sababu wanajifunza mambo ya silaha, kwa sababu wanaingia misituni kujifunza mambo ya kijeshi, mwisho wa siku wataacha familia zao. Kwa sababu kimsingi unapokuwa na silaha AK47, ukamataji wake huwa ni mgumu. Ukamataji wake aidha mimi nitangulie au wewe utangulie. Sasa tusifikie mahala wa Tanzania tukafikia hapa. Haya mambo ya kuchukua kutoka nchi zingine ni mila ambayo sisi wa Tanzania hatukuwa nayo. Kwa hiyo hivi vitu vya kuibuka unakuta unaving'ang'ania, mwisho wa siku unakuta unaingia mahali pabaya, unaacha familia yako au unatawanya familia yako. Ndugu waandishi wa habari, fikiria unamwachia mtoto wako darasa la pili, unamuingiza polini kujifunza mambo ya silaha. Huyo mtoto unamwandaa kuwa mtu wa namna gani? Darasa la pili, darasa la tano, watoto wa kike, binti wa kike na miaka 6 7 unamwachia shule darasa la kwanza, unaanza kumfundisha mambo ambayo hayatamsaidia kwenye maisha yao ya siku zote. Kwa hiyo na hili nalo niombe wananchi na nyinyi waandishi wa habari mkiwemo, mtusaidie sana. Mkiona mienendo ya namna hii mahali popote, tusaidiane. Sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga sana katika hili.